Mwanangu alilawitiwa mwaka jana mwezi wa 9. Nikampigia simu huyo mhusika aliyomfanyia kitu, akakubali usiku, akaniambia samani, shetani alinipitia dada, na kama hicho kitu nimefanya, nimemfanyia sio leo, juu siku imepita kama moja. Usiku ule ule mimi nikamchukua mwanangu nikampeleka hospitali nani polisi. Polisi kufika pale saa 6 ya usiku nikamuelezea askari, akanipa PO3, nikaenda Mwananyamala usiku huo huo. Nikafika Mwananyamala nikapokelewa na nesi anaitwa Margaret. Nikahudumiwa pale, wakaangalia mtoto damu, wakampima kipimo cha sehemu ya siri kwa sababu alitumia vidole. Akakutwa kweli mtoto bado yuko kwenye painful, ana maumivu. Akasema baadaye subiri, nikasubiri, akaja akaniita akaambia majibu yanaonekana kweli mtoto ameingiliwa japo sioni shahawa wala damu. Akaambia mtoto anaonekana kweli ameingiliwa na kama ni kidole cha mtu mzima kwa mtoto lazima aumie. Akaniambia majibu yako atayafuata mpelelezi wa kesi yako. Ilikuwa saa 9 tayari ya usiku. Nikaondoka nyumbani, nikarudi kituoni. Kituoni nikamkuta tena askari, nikamuelezea kama nimeenda kupewa Mwananyamala wamepima tayari PO3, amesema atafuata mpelelezi. Askari nikamuomba naomba unisaidie tukamkamate huyo mtu asije akakimbia. Askari akamwambia mimi sasa hivi niko mwenyewe hapa kituoni. Akatokea trafiki akamwambia si umpe hata nani walinzi shirikisho akamkamate. Tukaenda pale nikampigia mwenyekiti, nikaenda kwa mwenyekiti mjumbe na yeye nikamshirikisha, tukaenda kweli tukamkamata yule mtu tukamfikisha mpaka kituoni. Bado hata anafika kituoni akatai, anakubali kama kweli shetani amempitia. Tumehangaika pale nani kituoni mpaka kwenda nani kesi ikafika mahakamani, ilichukua kama wiki mbili, maana mpaka nakuta askari wamemwacha mshtakiwa wangu nje anafanya usafi. Nikaona siwezi kukubali hicho kitu, kwa nini anafanya usafi wa mazingira ya pale kituoni wakati mahakamani hatujaenda? Na nikimpigia simu mpelelezi ananiambia faili liko mahakamani, nikimpigia faili liko mahakamani. Nikaenda kwa mkuu wa kituo ndo akaniambia aje muelekeze vizuri, ndo nikaenda mahakamani. Kwenda mahakamani ndo tukaanza toka mwaka jana mwezi wa 9 mpaka juzi tarehe 1 mwezi wa 8 tunasumbuka na hiyo kesi, lakini matokeo yake mwanangu hajapata haki yake. Hakimu anasema kama mshtakiwa hana hatia. Naumia kwa sababu tunahangaika na watoto wetu ili kusudi wasome, lakini wanaharibiwa na watu wazima wenye akili zao timamu. Watoto hawapati haki zao.
Labda huyo mtuhumiwa ambaye ametekeleza hilo tukio anaitwa nani na ana umri gani?
Anaitwa Waziri Omari, ana miaka 38.
Na ni mkazi wa wapi?
Magomeni Mikumi.
Umejaribu kukata rufaa ya hilo tukio?
Nimehangaika kwenda ustawi wa jamii, nani haki za binadamu pale, wakaniambia niende kwenye ofisi, wananielekeza tu, lakini huko kwenye hizo ofisi bado sijafikia kwa sababu naona muda wenyewe unaenda. Nachoomba mimi, naomba Mungu asaidie.
Ombi lako ni nini hasa? Pole sana.
Nachoomba popote serikali inaponisikia, mimi nipo tayari kama kesi kuanza upya ianze, kwa sababu mimi nina imani na rais, nina imani na mahakama, lakini mimi sina imani na hakimu. Kama kweli mwanangu hajapata haki yake na mtu alikubali kama samani dadangu shetani amenipitia, leo hukumu hakimu anakuja kutoa hukumu anasema mshtakiwa hana hatia. Jamani, tunahangaika na watoto wetu, tunapambana, lakini wanaharibiwa na watu wazima wenye akili zao timamu, lakini watoto hawapati haki zao.
Pole sana. Labda kwa mtu ambaye atahitaji kukupatia msaada wa kisheria, aidha mawakili au wanasheria ambao watahitaji kusimamia kesi yako, uko tayari kwenye hilo?
Nipo tayari hata sasa hivi, yani hata kama rais huko alikuwa ananisikia, naomba mimi anisaidie mwanangu apate haki yake. Pia angalia hata hizi nani taasisi zinazohusika na hawa watu, yaani wawe wanaangalia hawa watoto, kwa sababu watoto ndo wanaoumia. Mtoto kile kitu hakiwezi kusahaulika kwenye kichwa chake hadi anakuja kukua. Yaani licha ya mtoto kuharibika kwenye saikolojia yake, hata mimi mzazi naona nimeharibika, saikolojia yangu haiko sawa. Yaani itachukua muda hata kwangu kulisahau hilo jambo, licha ya mtoto wangu atachukua muda pia kulisahau. Ni kitu ambacho hakitafutika kwenye maisha yake.
Mara nyingi kesi yoyote inapokuwa imekwisha, kunakuwa kuna pande mbili, Pande moja inaridhika, pande moja inaweza isiridhike au pande zote zikaridhika. Kwa hiyo inachotakiwa huwa ni kukata rufaa dhidi ya yale maamuzi. Sasa kwenye madai ni rahisi kwamba kwa sababu mnagombana watu wawili au mnashindana watu wawili. Lakini kwenye jinai ni kwamba ni jamhuri inashindana na huyo mtu ambaye amefanya hicho kitendo. Kwa hiyo mara nyingi jamhuri yenyewe ndio inakata rufaa. Inakata rufaa kama haijaridhika. Kwa kama ni mtu ambaye yeye ndio victim au ndio manusura wa hilo swala, anatakiwa anakuwa na ushirikiano na watu mawakili wa serikali wanakata rufaa kwa niaba yake. Inakuwa rahisi. Lakini ikishindikana anaweza kuna utaratibu wa kisheria sasa ambao anaweza pia akaufanya ili kupata haki yake kwa mahakama ya juu. Cha muhimu tu mtu asichelewe, kuna siku kadha kadha ambazo huwa zinatolewa na sheria. Japo uzuri wa masuala ya jinai hayanaga muda mahususi.
Tuna vyombo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikifuatilia maadili lakini na utendaji kazi wa vyombo hivyo ambavyo vimepewa jukumu hilo, ikiwemo TAKUKURU, lakini kwa upande wa serikali ipo ile kamati ya inayosimamia pia maadili. Vyombo hivi viendelee kufanya kazi yao ipasavyo, ili kama kuna wachache ambao hawatekelezi ipasavyo, basi waweze kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Kiundwe chombo maalum huru ambacho kitasimamia utendaji kazi wao, sababu tunasema huwezi kupeleka kesi ya nyani kwa nyani, kwamba mimi sasa nimeonewa na polisi nipeleke kesi yangu polisi. Haimaanishi ni haki inaweza isitendeke, lakini uwezekano unakuwa ni mdogo na watu wataona kama vile kutaweza kuwa na upendeleo fulani hivi. Kwa hiyo ni vizuri kwa kuna chombo maalum ambacho kitasimamia.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.